BASATA ya nyinyi kuja kuchukua vibali tu si BASATA ya sasa. BASATA ya sasa tunataka tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hii BASATA ni ya kila Mtanzania, kila Mtanzania. Kwa mimi sasa hivi watu wanataka bana, tuende tukachukue kibali BASATA, tukachukue kibali, haiwezekani sisi. Au mnatuita sisi wageni rasmi tu, haitoshi. Lakini we have to work together. Projects to develop pamoja. Tutafute pesa pamoja katika swala zima la kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo BASATA sisi ni incubators, yani sisi ndio walezi. Mtu asije BASATA kwa sababu amefungiwa ndo anakuja kutafuta BASATA kwamba bwana iko vipi. Hapana. Tunahitaji BASATA kwamba hata unapoandika andiko lako.
Shirikisho la Sanaa za Maonyesho limeamua kufanya mkutano wake mkoa wa Tanga kwanza kwa kutambua sekta ya sanaa inakuwa, na vile vile kwa kuzingatia kufuatia agizo la tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan aliyolitoa mkoani Mwanza mwaka 2021 kwenye tamasha la utamaduni la Wasukuma na kugeukia kwenye utalii wa kiutamaduni wa mila, desturi, lugha, mavazi na vyakula kuwa ni vivutio vya kitalii. Hii imefanya sanaa kuwa biashara na kutanuka zaidi ndani na nje ya nchi yetu, kuwafanya wasanii kujiongezea kipato.
Awali ya yote, mimi nitoe shukrani za dhati kwenu kwa kuichagua Tanga kuwa ndiyo sehemu yenu ya kufanya kikao hiki cha kwanza cha shirikisho. Asanteni sana, na kwa niaba ya uongozi basi wa mkoa wa Tanga tunasema asante sana kwa kuwa mmeona Tanga ni sehemu salama. Kama mnavyosikia, Tanga ni watu wakarimu, na kweli naamini kwa kuichagua Tanga hamtojutia kikao hiki cha siku mbili.
Kila mwaka lazima kuwe na mkutano mkuu ambao utakaojadili kalenda iliyowekwa mwaka jana mpaka sasa hivi imefanikiwa wapi na imefeli wapi, kujadili bajeti ya mwaka ya shirikisho, na vile vile kujadili kalenda mpya na kujadili mpango kazi wa shirikisho, na vile kama kunakuwa na mabadiliko ya kanuni au ya katiba.